Mimi ni mdogo wake wa mwisho katika familia yetu ya mzee Vincent Paul Mapunda. Naitwa Mchungaji Moses Mapunda. Kwa hiyo Grace Mapunda ni dadangu.
Pole sana. Na nini kimesababisha mpaka kifo chake?
Alikuwa amepata changamoto ya kisukari na wiki moja nyuma sukari ilipanda kidogo, na baada ya hapo alipelekwa hospitali kwanza pale Buguruni Anglikana ambapo alipewa matibabu na baadaye akarudi, na siku ya Jumatano hali ilibadilika kidogo na Alhamisi alipelekwa pale Palestina, hospitali ya Palestina Sinza, ambapo hapo pia baadaye wakampa admission ya kwenda hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, mahali ambapo ndipo alikuwepo mpaka umauti ulipomkuta alfajiri ya kuamkia leo.
Pole sana.
Asante sana.
Na marehemu ameacha watoto wangapi? Na je, alikuwa na mume?
Marehemu ameacha mabinti wawili, Happy na Rita.
Na vipi kuhusiana na yeye, alikuwa ni mlikuwa wangapi kwenye familia?
Kwenye familia tulikuwa wanne, kaka yetu alitangulia mwezi uliopita. Kwa hiyo tulikuwa wanne kwenye familia. Ukimwacha Grace, kulikuwa na kaka ambaye yeye pia alifariki mwezi uliopita. Kwa hiyo kwa sasa nimebaki mimi na dada mwingine.
Na marehemu alikuwa ni mwanamama wa namna gani kwenye familia yenu?
Nadhani kama unavyomuona hakuwa tu anaigiza, maisha yake alikuwa ni mtu mwenye upendo, mtu ambaye alitupenda sana wadogo zake, mtu ambaye alitujali. Na sisi kwa sababu wazazi walikuwa wamefariki muda, yeye ndiye kama alikuwa mzazi wetu, alikuwa ni mama yetu kwa sababu ndiye ambaye alikuwa ni mshauri. Na hasa mimi binafsi ninayeongea alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, alikuwa ni mshauri wangu katika maeneo mengi. Kwa hiyo kwa kweli ni pengo kwenye familia kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni muhimili kwenye familia yetu.
Na ni kitu gani ambacho nakumbuka labda kwa mara ya mwisho mlishare na marehemu, kwa maana ya maongezi, labda kuna kitu chochote ambacho mlikuwa na discuss?
Yako mengi sababu kama nilivyokuambia ni ndugu yangu, ni mtu wangu wa karibu. Lakini nadhani jambo la mwisho kabisa ambalo tulikuwa tunaongea, ambalo pia alinitia moyo sana ni kwa habari ya huduma ninayofanya na kile ambacho nimekuwa ninafanya, kwa sababu kama nilivyokuambia kwenye familia mimi ni mchungaji. Kwa hiyo mara mwisho wakati naongea naye alinitia moyo kwamba kaka, endelea na kazi unayofanya ya kumtumikia Mungu, lakini pia niombee kwenye kazi yangu ya usanii ili pia aweze kuwatumikia Watanzania katika tasnia hiyo, katika namna ambayo Mungu amemweka hapo, kwa sababu sisi tunaamini dada yetu Mungu alimpa hicho kipaji na kuwa kama tunu kwa taifa, lakini pia kwa watu wengi. Na nyinyi ni mashahidi kwamba dada amekuwa kipenzi cha wengi tu kutokana na kazi yake ya sanaa ambayo ameifanya kwa muda mrefu kwa kweli, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye amejenga heshima miongoni mwa wasanii katika nchi yetu na nje ya nchi. Kwa hiyo hilo ndio neno la mwisho sana ambalo alinihusia kama mdogo wake kwamba nifanye kazi ile ambayo nilikuwa nafanya na kunitia moyo kwamba niendelee kufanya kwa moyo.
Na akiwa hapa nyumbani alikuwa ni mwanamke wa namna gani, kwa maana kwa majirani zake na jamii ambayo alikuwa akigusa na wakifahamu kwamba yule ni star wa movie ambayo anaonekana kwenye tamthilia ya Huba, walikuwa wakimchukuliaje?
Nje na usanii, dada alikuwa ni mtu wa watu, kwa ni mtu ambaye anapenda kushirikiana na watu, alikuwa ni mtu wa kawaida, anaongea na kila mtu, anacheka na kila mtu, alikuwa ni mtu ambaye anashirikiana na majirani zake. Na ndio maana hata msiba ulipotokea majirani wamekuja hapa, kwa sababu ni mtu pia ambaye alikuwa amejishusha, mtu wa kawaida kabisa, pamoja na kwamba alikuwa ni star, lakini alikuwa ni mtu ambaye anashirikiana vizuri na wenzake, majirani na watu wanaomzunguka. Kwa hiyo akiwa nyumbani alikuwa ni mama wa kawaida mwenye upendo kwa watoto wake, mwenye upendo kwa wajukuu zake, na pia mtu ambaye anashirikiana na majirani zake.
Labda taratibu sasa za mazishi, kama mshaka vikao na kujua kwamba yatafanyika wapi, muda gani, unaweza kushare na watu ambao wanamfahamu marehemu ili waweze kushiriki kwa namna moja kwa ajili ya kuweza kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele.
Asante ndugu mtangazaji, nadhani kwa sababu msiba umetokea asubuhi ya leo, bado tunajikusanya kama familia kwa sababu wapo ndugu wengine ambao wanatokea nyumbani kule Songea ambao pia kwa sababu ya msiba huu wako njiani kuja mahali hapa. Kwa hiyo nadhani kufika jioni tutatoa taratibu na tutatoa taarifa kama familia, mazishi yatafanyika wapi na siku gani, na hizo taratibu zote nadhani kufika jioni ya leo zitakuwa zimekamilika.